Na Bwana Yesu. Hii inaitwa Holy Communion au komunio. Ni ibada kabisa ambayo ilisisitizwa na Yesu Kristo angali hai. Akawaambia wanafunzi wake kwamba jambo hili lazima lifanywe na litakuwa linafanywa kwa ajili ya kumkumbuka yeye. Kwa kitabu cha Mathayo sura ya 26 tulikuwa tunaisoma leo, ukianzia mstari wa 26 mpaka 28 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivi kwa ajili ya kuondoa dhambi zetu. Sasa naomba nisome na wewe kidogo, angalia kidogo historia ya jambo hili, kwamba kwa nini Yesu anataka sisi tushiriki mwili wake na sisi tushiriki damu yake. Hebu ukiangalia kwa kitabu cha Yohana sura ya 6, nikuonyeshe historia yake kidogo, kisha nitakuelekeza yakupasayo kutenda. Naomba usome na mimi kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6. Nitasoma na wewe kuanzia mstari wa 48 mpaka mstari wa 56. Imeandikwa, Yesu akasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Anawaambia wanafunzi wake, ameketi nao siku za mwishoni mwishoni, anaelezea kwamba yeye Yesu ndiye chakula cha uzima. Mstari wa 50, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima, anasema, kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu. Sema, na chakula atachotoa Yesu ni mwili wake, kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, uzima wa dunia nzima. Mstari wa 52, basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Haya ni maneno anawaambia wanafunzi wake na watu wote. Baadhi ya watu waliposikia maneno haya wasema, sisi hatuwezi kula damu ya mtu. Akasema sisi haiwezekani hii, wakaondoka wakamwacha Yesu. Yesu akasema kwamba asiyekula mwili wangu na asiyekunywa damu yangu huyu hatakuwa na uzima. Akawa anawaambia watu kwamba ana transfer uhai wake kwa wanafunzi wake na sisi kupitia mwili wake. Na kwa kuwa mwili wake hauwezi kubaki milele, akaweka jambo la ishara kwamba mtafanya jambo ambalo litakuwa linawakilisha mwili wangu na litakuwa linawakilisha damu yangu. Na wakifanya hivi, akasema hapo ndipo watapata uzima wa milele. Wachawi wenyewe wanalifanya jambo hili kwa ajili ya kukuza uchawi wao. Wanakula nyama za watu. Tuliwahi soma somo hapa linaitwa kukopesha nyama, kwamba wachawi wakitaka kuongeza nguvu zao wanamtafuta mtu ambaye ndani yake ana nguvu za Mungu, wamle.
Kwa hiyo Yesu akawa anasisitiza kwamba amini nawaambia, yeye ambaye asipokula damu yangu, atakunywa damu yangu, wala kula mwili wangu, huyu atakuwa na uzima. Jambo hili likashangaza, lakini Yesu akaelekeza na akaanza yeye mwenyewe akaumega mkate, kwamba hii ndio itakuwa ishara kwamba nitafanya mkate uonekane kama mwili wangu, nitafanya divai hii ionekane kama damu yangu, ili iwe ni kumbukumbu. Naomba tusome kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya 11. Wakorinto wa kwanza, angalia mambo haya aliyapelekea kwa wanafunzi na wanafunzi wakaanza kufanya mambo kama haya haya. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 11, nasoma na wewe kuanzia mstari wa 23 mpaka mstari wa 26. Naomba unisikize vizuri. Kama kuna jambo limebaki kwenye mwili wako halijakaa sawa, kama kuna mahali hapana uzima, kama hali pana shetani amekaa kwa namna ya kufika, kama mahali kuna joka amekaa amesema atakula damu yako, damu zako zinapotea uelewi. Sasa hivi utakaposhiriki mwili huu na kuinywa damu hii, Yesu Kristo mwenyewe atakaa ndani yako, na Yesu Kristo atamuondoa yule anayekula afya yako, atamuondoa yule anayekula maisha yako, atamuondoa yule ambaye anakaa kwako kwa namna ya kufika kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo mstari wa 23 inasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana naliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa alitwaa mkate. Hawa sasa ni wanafunzi, kwa wanafunzi wenyewe wana practice yale mambo ambayo Yesu aliyafanya kwa wanafunzi wake. Kwa anasema mimi nilipokea kwa Bwana yale ambayo nawapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi akisema. Narudia tena, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari unaofuata, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Naomba turudie tena 23 kwa pamoja, 1 2 3, twende. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana naliwapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ijapo. Ndugu zangu, tunapokula na kunywa damu ya Yesu, tunaposhiriki meza ya Bwana, tunapofanya communion, jambo hili linafanyika kwa mambo yafuatayo. Yesu alitaka watu wale mwili wake, alitaka tunywe damu yake kwa ajili ya ukumbusho wake. Sema ukumbusho wake. Yaani katika ile kalama ya mwisho ya Yesu na wanafunzi wake, alipoumega mkate na kuwapatia wanafunzi wake, alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alipokuwa nakata hivi, sema mtafanya hivi siku zote mkiwa hai, fanyeni hivi kwa sababu ya kunikumbuka. Kwa hiyo Yesu alisema wafanye na sisi tufanye. Tunafanya hivi kwa ajili ya ukumbusho wa Yesu Kristo. Akusema hivi, akusema kwamba tunafanya hivi ili tukumbuke mateso yetu. Akusema hivi tufanye hivi ili tuwe na ukumbusho wa kushindwa kwetu. Akusema hivi tufanye ukumbusho au ukumbusho wa magonjwa ama dhambi zetu au maskini wetu au huzuni zetu au maumivu yetu. Akusema hivyo.
Akusema kwamba tufanye hivi kukumbuka jinsi tulivyo na hasara. Akusema tufanye hivi kukumbuka jinsi ambavyo tuna mikosi, tuna balaa. Akusema hivyo. Akusema tukumbuke kushindwa kwetu. Akusema tushindwe, tukumbuke kuwa na bahati mbaya na mikosi na kukataliwa. Akusema tunakula chakula hiki ili tukumbuke jinsi ambavyo tuna madeni zamani. Akusema hivyo. Akusema kwamba tunafanya hivi ili tukumbuke, bali alisema tunafanya hivi tumkumbuke yeye Yesu. Alisema tunafanya hivi tumkumbuke yeye, tukumbuke jinsi alivyo na upendo, tukumbuke upendo wake, tukumbuke ukombozi wake. Yeye ni mkombozi hodari, kwa hiyo tumkumbuke yeye aliyetukomboa kwa damu yake, ambaye ameandikwa kwamba ni mtu gani ambaye ana upendo wa namna hii ya kutoa yeye mwenyewe, kujitoa yeye mwenyewe, kuitoa damu yake na kutoa mwili wake ili sisi tupone. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa na upendo kama huu. Kwa hiyo anasema tufanye hivi kwa kumkumbuka yeye. Tukumbuke jinsi alivyo na upendo, tukumbuke jinsi wema wake, tukumbuke uaminifu wake. Tunaposhiriki mwili huu tunafanya hivi kukumbuka jinsi alivyo na uaminifu wake, jinsi alivyo mwingi wa rehema, jinsi ambavyo anaokoa na wokovu wake mkubwa. Tukumbuke jinsi anavyosamehe, tukumbuke ulinzi wake, tukumbuke wokovu wake, tukumbuke utajiri wake, tukumbuke ustawi wake, tukumbuke fadhili zake, na tukumbuke nguvu zake, na tukumbuke jinsi anavyofufua. Afufue kazi yako, afufue ndoa yako, afufue maisha yako, kila kitu kipate kufufuka. Tunafanya hivi ili tumkumbuke Yesu. Hatufanyi hivi ili tukumbuke mateso yetu, hapana. Tunafanya hivi ili tukumbuke jinsi alivyokuwa mwema, jinsi anavyookoa, jinsi anavyosaidia, jinsi anavyosamehe, jinsi anavyokuwa na mwenye fadhili. Yeye ni mwenye fadhili. Yesu atakusaidia ukila mkate huu na ukanywa damu hii. Yesu atasemea na wewe. Yesu ataleta na upya uwezo ule ule aliyekuwa ametoa akiwa pale msalabani. Ninakutangazia leo, unaposhiriki mwili huu ujue tunashiriki kwa ajili ya kumkumbuka yeye. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Majeshi, majeshi. Angalizo, tunapokwenda kushiriki mwili huu, tunapokwenda kushiriki, kwenye kitabu cha Korinto tulipewa angalizo kwamba kushiriki mwili ni jambo la kiroho, na ukishiriki mwili leo utapokunywa damu ya Yesu kama ambavyo mama amehubiri na ukala mkate wa Yesu, hakuna magonjwa yatabaki ndani yako. Kwa nini? Ndani ya damu ya Yesu kuna uhai, ndani ya mwili wake pana uzima. Kwa tutaushiriki mwili huu, hakuna pepo atakayokaa. Na ninavyosema hivi, mapepo wameshajua kwamba wanataka kupewa kisago cha mwisho, lakini lazima ujitafakari. Wakorinto wa kwanza 11:27 inasema, basi kila aulaye mkate huo au kunywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kuinywa kikombe, maana alaye na kunywa ula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wengi kwenu waliokuwa hawezi na dhaifu na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tukipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Kwa nataka nikusaidie kila mmoja ukae vizuri na Bwana, usije ukapata hatia. Hebu inamisha kichwa chako uyarudie maneno haya ya toba kwa kumaanisha, hata kama kuna jambo ulifanya leo asubuhi, Mungu atakusamehe. Sema, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba msamaha. Ulisema ya kwamba, ulisema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana umeweka dhambi zangu mbali na mimi. Leo ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe na unitakase kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba kwa jina la Yesu usizikumbuke dhambi zangu. Bwana Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima milele. Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tena imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki na utuondolea udhalimu wetu wote. Na kuomba leo niondolee udhalimu wote ninaoujua na nisioujua, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hapa sasa uko sawa. Na mwili huu tunakula watu wazima na watoto ambao tayari wanajitambua. Ninaomba uchukue mkate, mpelekee kila mmoja na asile. Ushike mkate ule usile. Napeleka pia kikombe na chenyewe usinywe mpaka nikupe maelekezo. Sikiliza, Biblia inasema kwamba msipo kula mwili na msipo kunywa damu, uzima hautakuwa mwenu. Naomba kila mmoja apewe wakati narudia maneno haya. Kila mmoja upewe wakati narudia maneno haya. Kila mmoja apewe wakati narudia maneno haya. Naomba kila mmoja apewe. Akisha kila mmoja, wachungaji wasaidie watu, kila mmoja apate.
Imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa
Ninaomba uchukue lakini usile. Kamata kabisa.
Usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga, wakioga, usafi wa kweli, ilimpa kushukuru mwivi mauti, nami nisi yeudhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisi yeudhuru, yani safi ndani. Kondoo, kondoo wa kuuawa, damu ina nguvu, wako wote,
Wako wote kuokoa
Ukiwa umeshikilia mkate huo pamoja na kikombe iko, tafakari. Ninaomba utafakari, usiuone huo kama mkate wa kutengenezwa na barasa, usione kikombe iko kama divai, bali ione hiyo ni damu ya mwanakondoo. Kione iko huo ndio mwili wa Kristo. Imeandikwa, mimi ni chakula cha uzima. Baba zenu walikula jangwani wakafa, lakini hiki chakula ni chakula kinachotoka mbinguni. Anza ukiona hiki ni chakula kimetoka mbinguni. Mahali penye kansa, mahali penye ugonjwa, mahali penye matatizo, ukiuona kama mwili na ukauona ni mwili kabisa na hiyo ni damu, utapokushiriki mwili huu na kunywa kikombe hiki, utaanza kuona uzima unaingia ndani yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu huu ni mwili wako. Nakushukuru wewe umekuja kwetu tena kwa namna nyingine, na umesema kwamba tusipokula mwili wako na tusipokunywa damu yako hatutapata na uzima. Kumbe kuna wengine hawana uzima kwa sababu hawajakula mwili wako. Kuna wengine hawana uzima, uzima kwenye macho, uzima kwenye tumbo, uzima kwenye akili, kwa kuwa hawajakunywa damu yako. Leo ninakuomba Baba, nashukuru kwa kuwa huu ni mwili wako. Ninashukuru kwa sababu leo mwili utaweka uzima juu ya mtu huyu anayekwenda kula mwili, katika jina la Yesu Kristo. Tulapo uzima uanze kumiminika juu ya kila mmoja wetu. Kiungo chochote chenye changamoto, kiungo chochote chenye shida, kiungo chochote ambacho shetani mmeishi, basi mwili huu utie uzima mahali pale. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umefanya haya, ni katika jina la Yesu, amen. Unaweza kula mwili huu ukiwa unatafakari.
Sioshwi dhambi zangu bila
Yake Yesu. Naomba uchukue kikombe chako. Kisha akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, kunyweni nyote katika hiki kikombe, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi na kwa ondoleo la dhambi. Baba, mtu huyu ameshika kikombe hiko. Kikombe hiki kimebeba damu yako. Mimi hii sioni kama ni kinywaji cha kawaida ambacho wanadamu wametengeneza, bali ni wewe, damu ile ile iliyomwagika zaidi ya miaka 2000 iliyopita imo ndani ya kikombe hiki ambacho mtu huyu amekishika. Na ndani ya damu pana uzima, na ndani ya damu pana uhai, na ndani ya damu panafukuza pepo. Kwa maana imeandikwa, kila pando ambalo limepandwa litang'olewa, linang'olewa kwa sababu ya damu yako. Na tena imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Leo tutapoinywa damu hii katika jina la Yesu Kristo, uzima uanze kupenya. Uzima upenye kwenye mishipa, uzima upenye kwenye mikono, miguu, macho, uzima upenye kwenye tumbo. Na huyu anywapo dhambi yake imeshasemewa, lakini uzima ukakae. Kila pepo aliyekaa kwenye mwili akutane na damu, kwa maana imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya damu hii ambayo inaleta ukombozi na uzima wetu, ni katika jina la Yesu, amen. Unaweza kunywa sasa. Tulia niombe. Baba, Katika jina la Yesu nimekunywa na huyu amekunywa damu yako, tumekula mwili wako kama ulivyosema, tukila mwili wako na tukiinywa damu yako uzima unakuwa ndani yetu. Ninatangaza kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, mishipa, misuli, kifua, mikono, macho, masikio, pua, mgongo ulio katika hali ya kuharibika, katika jina la Yesu, mwili huu na damu hii itiao uzima, ninaagiza kuanzia sasa uzima uanze kuinuka. Joka, shetani, pepo, jini uliokaa kwenye chembechembe za damu, uliokaa kwenye kipanda uso, uliokaa kwenye moyo, uliokaa kwenye damu ukaleta uharibifu, sasa ninaachilia uzima. Damu ya Yesu itie uzima. Nakimbiza joka, nakimbiza jini, nakimbiza mzimu uliokaa kwenye miguu usitembee, uliokaa kwenye mikono usitembee, uliokaa kwenye macho usione, uliokaa kwenye pua usikie. Leo natia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa mwili wa Kristo uanze kutembea, utembee kila kona yenye uharibifu, utembee kila kona penye maumivu, kila maumivu, kila udhaifu ng'oka kuanza leo. Ninaondoa ugonjwa, ninaondoa udhaifu, ninaondoa maumivu, kila maumivu unayosikia, yawe na mgongo, yawe na ya kichwa, yawe yana macho, ya mikono, ya miguu, ya tumbo, kutozaa, kutofanikiwa, kutopata mimba, ninayeyusha kwa damu ya Yesu, ninayeyusha kwa mwili wa Kristo, ninayeyusha. Yeyuka! Nimesema yeyuka, yeyuka! Ewe pepo uliokaa kwa mwili huo, ewe jini, jini makata, jini mahaba, jini subiani, tweka, achia mwili huo haraka, achia mwili huo, achia tumbo hilo, achia kifua hicho, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu itamalaki, tamalaki, penyeza kwenye chembe chembe za damu, popote penye chembe chembe za damu, Mungu yeyuka, maana damu ya Yesu imeingia, damu ya Kristo imeingia, damu ya Yesu inatembea, damu ya kuponya magonjwa, ya kuponya magonjwa, ya kuponya tabu, ya kuponya mateso, leo imemiminika kwako kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen.
Sioshwi dhambi zangu bila
Naomba usimame. Ila damu yake Yesu.
Hapendezewi Mungu bila
Ila damu yake Yesu.
Hakuna,
Mwachie, mwachie huyo.
dawa ya kututakasa, ila damu
Bwana kwa makofi.